Ameahidi kutoa shilingi milioni 200 za kuendesha miradi kabla ya Krismasi. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa barabara katika eneo la Ikineji, Narok Magharibi, Ntutu amesisitiza uwajibikaji wa utawala wake kusimamia utekelezaji wa majukumu yake kwa ufanisi ili kuhakikisha kuwa shughuli zimekamilishwa kwa wakati.
Tumewalipa wale contractors wale ambayo wako na kazi kwa county government ya Narok, mnaombwa mwende mumalize kazi yenyu ili tuwalipe, ili leo tusikuwe na pending bill. Mimi kama gavana wa Narok nataka kuona kama ndamaliza kitu inaitwa pending bill. I'll be the first governor kusema ya kwamba sitaki kitu inaitwa pending, because pending, it means something else. It means a project is not going to be finished. It means that kutakuwa na ukora mingi. Ni mzuri mtu akipewa kazi amalize kazi yake ili aweze tufungue na tupea wananchi. Nimekuta hii kaunti tukiwa na 1.5 billion shilling. Saa hizi nimelipa, imebaki shilingi milioni 200, na Jumanne ndalipa hiyo shilingi mia mbili, milioni 200. Alafu nikishalipa hiyo 200, mimi kama gavana wa Narok ndakuwa gavana wa kwanza kuhakikisha ya kwamba hakuna pending bills kwa kaunti yangu. Na kama unajua kama wewe ni contractor na unajua kuna pesa ambayo ati bado kaunti haijakulipa na umemaliza kazi tangu tunaye ingine na mimi, wewe kuja utuone, kwa sababu tunataka kuclear pending bill. Tunataka kwenda Christmas kama hatuna pending bill.
Kwingineko, serikali imesisitiza umuhimu wa ubunifu wa